Afanikiwe. Biblia neno inasema hivi, kokote atakapoishi akiwa na kipawa kile kitafanya afanikiwe. Si Biblia zenu mnaona hivyo, ndio Biblia inasema hivyo. Hivi ndugu zangu, tupo kweli? Kwa hiyo kumbe kipawa ni kito. Neno kito maana yake ni nini? Mtu akikuuliza neno kito, kuna mtu anaweza kunyoosha mkono hapa akaniambia maana ya kito. Karibu nikusikie mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kito ni sawa na madini ya thamani mazito.
Amesema mzee hivi, kito ni sawasawa na madini ya thamani. Sasa unapofundishwa Biblia, watu wengi wanafundisha Biblia haraka haraka. Biblia inasema kipawa ni kama kito chenye thamani machoni pake yeye aliye nacho, ni kwake tu aliye nacho. Maana yake hivi, hapa Shinyanga. Shinyanga hapa kuna madini ya almasi, kuna dhahabu, si ndio? Sasa maana yake mtu akipata dini la almasi, yeye thamani inakuja Shinyanga nzima au kwake yeye? Kwake yeye aliye na dini lile, au Shinyanga nzima inafaidika? Ni kwake yeye. Sasa hivi inaposema kipawa ni kama kitu chenye thamani machoni pake yeye aliye nacho. Tafsiri hivi, maana yake ni zaidi. Hii nyota, unaposikia neno nyota, ni zaidi ya madini hayo yote duniani. Ndio maana unaweza ukaona ni kushangaza kitu kimoja. Shinyanga hii ina madini, ina migodi mingi na ina almasi. Hivi Tanzania wapo wanachimba almasi nyingine nje ya Shinyanga? Kuna mtu anaweza kunionyesha? Yaani kuna sehemu Tanzania almasi inayochimbwa sehemu nyingine?
Hapa ni Shinyanga.
Ni Shinyanga tu ndio almasi inapatikana. Lakini hebu angalia sasa hali ya wakazi wa Shinyanga na madini yaliyo Shinyanga. Kwa sababu moja kwamba hivi, kosa kwamba wakazi wa Shinyanga waliishi na miongoni mwa watu wanaojua kitu kinaitwa nyota, Waarabu. Kwa hiyo waweza kujikuta asilimia 90 watu hawana nyota. Kama huna nyota au kipawa, mafanikio salama. Ninapofundisha hivi sio kwamba usikitike, nafundisha ili tuweze kutatua. Sasa shetani atake asitake, atarudisha vile alivyoiba. Biblia inasema mwizi akishikwa atalipa mara saba, mpaka ashikwe ndio alipe. Asiposhikwa anaendelea kuvitumia. Hivi ndugu zangu, hata mimi nakataa.
Amen.
Kwa hiyo hili ni somo la kwamba ndio maana unaweza kuona maendeleo ya watu yanakuwa chini sana. Kanisa la Mungu limeachiwa kitu kimoja, liombe tu. Kuomba tumeachiwa, tunaomba sana, lakini eneo la mafanikio mbona liko kwa wapagani ambao hawaombi? Hebu nendeni hata mkawaulize watu ambao hawajaokoka, hivi nyinyi huu uchumi wa dunia hii mnamiliki, huwa mnafanya nini? Watakwambia hivi, sisi, mimi nienda kwa mganga. Na hata mabango yanayopita hapa mji wote wa Shinyanga, angalia kwamba tunarudisha nyota. Nyota shetani anaitoa wapi? Wakati shetani mwenyewe nyota yake ilishaharibiwa. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 11 mpaka Mstari wa 11, wa 12 mpaka 14. Isaya 14 na ule mstari wa 11 mpaka 14.
Biblia inasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
Na fahari ya shetani inashushwa kuzimu. Na
na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako,
yaani hivi, shetani kabla hajalaaniwa huyu bwana, jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Maana yake neno Lucy, watu wote wanaitwa Lucy, maana yake ni kifupi cha neno Lucifer. Ndio maana sasa wengi unaona wanapenda kuita, unaona mtoto anamuita Lucy, maana yake kirefu chake ni Lucifer, maana yake ni mwanga, abebaye mwanga. Sasa Lucifer sio neno baya, lakini shetani alikuwa akiitwa Lucifer, maana yake mbeba mwanga. Sasa kwa wanadamu wengi wanapenda kuwaita watoto wao Lucy, lakini kifupi cha Lucifer ni Lucy, maana yake mwanga. Sasa shetani wakati huo kazi yake yeye, kipawa chake alikuwa ni kuimba. Anapoimba yeye, maana yake ni kerubi aliyefunika, anaimba. Vinanda akitembea, vinanda vinalia. Lakini Biblia inasema hapa, cha kwanza, fahari yako. Maana yake hivi, hata kama una vinanda, lakini vinanda hivyo vimelaaniwa sasa. Endelea sasa.
na vidudu vinakufunika.
Na vidudu vinakufunika.
12.
12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
ewe nyota ya alfajiri,
Anatambulishwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Mbaya sasa, huyu mwana wa asubuhi na nyota amekatwa.
ewe uliyewaangusha mataifa!
Ewe uliyewaangusha mataifa,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Na na
14.
na
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
na na hapo hapo andiko hili tumesoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Huyu bwana anaunganisha vyombo, si aje atoe yeko, si yuko wapi? Ameenda wapi huyu bwana muunganisha vyombo? Ameweka eko. Sasa andiko tumelisoma kwenye kitabu cha Isaya 14 mstari wa 11 mpaka 14. Tunaona kuna vitu hapa. Tunaona kumbe shetani naye alikuwa na fahari, lakini tofauti kwamba fahari yake kwamba imeshushwa kuzimu. Ndio maana mtu akiokoka akiwa anapenda mziki wa dunia, unaona watu wageni wakija anaficha ndani, kwa sababu anasikiliza fahari iliyokatwa. Wangapi wanapenda kusikiliza mziki wa dunia hapa na wameokoka? Hebu nione mkono. Maana yake kinachowafanya msisikilize kwa sababu ina uvuvio wa kishetani. Sasa shetani huyu hana nyota. Waganga wa kienyeji wanatoa wapi nyota? Wanaiba ya kwako wewe, wanawapa wa nyota watu wengine. Ndio maana somo hili limekuwa kubwa sana, kubwa la ajabu. Sasa kinachomfanya mtu afanikiwe ni hicho kipawa, na kipawa hakipo ndani yako. Wanakuacha tu unaomba, lakini wamebeba sasa kile kinachosaidia wewe utende kazi, upendwe.
Kimeondoka. Ndio maana unaweza kuona watu wa dunia wanafanikiwa sana kimwili. Sio mbaya mtu uliyeokoka kufanikiwa kimwili, sio kufanikiwa kimwili ni mbaya, no, lakini kile kinachokusaidia wewe uweze kufanikiwa hakipo. Ndio maana unaweza ukaona Waarabu, Wazungu na watu wengine wenye maendeleo, ndio wana maendeleo makubwa. Wao hawaombi, hawaombi, hawafungi, lakini maisha yao kimwili hivi, wakifanya jambo linafanikiwa. Wewe unajitoa kwa Mungu 100%. Kwenye maombi, kwenye mkesha kila siku upo, lakini hatuoni mabadiliko hayo kimiliki ndani ya mwanadamu yoyote. Ukishaokoka umewekewa neno kumiliki. Neno kumiliki sio swala la kumiliki rohoni, na vitu tuvione vinakuwepo, lakini inashindikana kwa sababu sisi tunaibiwa. Nasema nyota ni jambo la dini nyingine. Naweza kusaidia jamani, tunaelewa kweli? Ndio maana unaweza ukaona hapa watu wengi wametoa maisha watoto wao. Unamkuta mtoto kama zezeta, udenda unatoka, baba ana hela. Wale watu wanaojua ulimwengu wa roho, ukifika pale wanasema hivi, huyu wamemtoa mtoto wake. Hao watu wasubuhi wanasema sindagu. Huwa msikii neno hilo. Neno ndagu maana yake wameenda kwa waaguzi, wakabeba kipawa cha yule mtoto, baba amekitumia, mtoto anakuwa kama kichaa, haeleweki. Ndiyo maana hii wanachobebaga ni nyota. Sasa ujidai ni uelewi au unaelewa, wao wanabeba tu, wenyewe wanataka wewe, wanakuja wanaiba na wanafanikiwa kwa sababu moja, yaani elimu hiyo wewe unakuwa huna. Watu wanasikitika. Wanasikitika. Sio mimi nakufundisha, yaani sio kwamba nawahamasisha waje wakuibia, na kuelewesha ili hata kama wameiba, Yesu yupo. Kwanza ni aibu mno, yaani unajua, nisikilizeni ndugu zangu, nifafanue kidogo. Basi nikisema amina, tunasema wote amina. Bwana Yesu asaidie. Nisikilizeni hivi, sisi hatujajua uwezo wa jina la Yesu. Yaani unajua Kristo, tunamjua Yesu kama kale katoto kana kufunga kwa Pampers. Ukisikia neno Yesu, yaani kwanza nikisema Yesu, yaani maana yake kuzimu kazi huwa zinasimama zote. Lakini tuna huyo Yesu mkubwa namna hiyo, alafu tunashindwa shindwaje na ulimwengu huu? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 nao mstari wa 4. Utapenda kuona baadaye hapa nikianza kuomba ndio utaelewa nyota huwa ni nini. Nikianza hapa kuomba ndio utajua nyota huwa ni nini. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4.
Amen. Kuanzia mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo,
Ninyi watoto wadogo,
mwatokana na Mungu nanyi
asili ya kwenu ninyi mnatokana na Mungu.
mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ninyi ni mkuu kuliko wa dunia hii.
Amen.
Hivi tukikaa tukitafakari vizuri kabisa, hivi ndugu zangu, sisi tumewashinda maendeleo watu wa dunia hii.
Umesema amen? Yaani hivi nataka niulize hivi, unapofanya biashara na mtu ambaye wewe hajaokoka, nani anakuwa juu, wewe yeye? Kwa nini? Wakati aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko wa dunia hii. Yaani huyu